Mi garabia hapo kwenye upande wa kutunza, kwa sababu mi mara nyingi nakujaga sana na sometime naangalia harusi nyingi sana wanazozifanya. Wanatunza sawa, lakini utunzaji wanaotunza Nigeria umekuwa tofauti, mpaka Nasibu ameona sije wakaturudisha na aibu, ngoja na mimi niwaonyeshe upande wa dola. Utunzaji wa Nigeria umekuwaje? Na wewe umekuwa na experience kubwa sana kwenye hii kazi, nini unatuzidi zaidi?
Well, kwa sababu mimi pia nimeshafanya shughuli za Nigeria ambao wanakuja kufanya hapa kama dada zetu wakiolewa na Nigeria. Yaani hiyo ndo taratibu zao kutunza tu. Ah, begi ni lazima litumike sasa. Begi linatumika sana, kwa hiyo hawataki mchezo.
Hawataki mchezo,
Kwa hiyo kile ambacho nimekiona kule ni kama mwendelezo. Lakini it was noma. Yaani ilikuwa ilienda extra mile. Kwa sababu mtu ana begi kabisa. Hivi unajua begi?
anaingia nao ukumbini.
Begi ni la pesa. Mimi niliona kiroba. Niliona kiroba kina pesa, yani kwa ajili ya kutunza tu. Sawa. Na kuna kutunza zile naira na kuna dola. Umeona? Zote zinamwagwa. Sio poa. Kwa wale wanamaanisha kiukweli, na ndio maana ndugu yetu Platnumz kiukweli ametusaidia kwenye ile after party. Alikuwa anajaribu kwenye harusi pale, wakati wa reception alikuwa anatoa kidogo kibunda kibunda, lakini wakati anatoa kibunda kuna mtu anaona uvivu kutoa kibunda, yani begi analifungua afa analimwaga hivi.
Anamwaga.
Kwa kule tumeenda kwenye after party kwa sababu tulikuwa tuko wachache na kamera zilikuwepo, sababu si mastaa tena, yule mama alikuwepo, maharusi wenyewe alikuwepo, kwa bado kamera ziliendelea kuwamulika. Ndipo ambapo alitoka, alikuwa kumbe ana kibunda chake cha dolari.
Dolari yeah.
Naira pamoja na dolari. Yes, na pale kiukweli alikuwa anatoa zile mwenyewe da.
Ukawa unajiuliza mdogo wangu vipi tena?
So alikuwa kama pale sana, mimi ningekuwepo pale mwanangu ningeokota, kwa sababu nilikuwa niko na Feti dada yake Jux. Akasema ngoja nisogee pale naweza nikaokota. Na kweli alirudi na dola 700. Nishajipata dola 700. Yaani vile Diamond anavuna nini naye akazipata dola 700. Afu masiara ni. Yes, kwa hiyo yeye alizitoa, alimpa mama, aliwapa mpaka walinzi, uliona. Kikweli pale kidogo alituachia heshima kwa sababu kesho yake bado stories ziliendelea kumzungumzia pia.
Zitaendelea. Hii harusi kwa upande mwingine Jux imempa nafasi kubwa sana, sio tu kwa upande wa East Africa lakini Afrika kwa ujumla. Watu sasa hivi ukiingia hata kwenye mabloggers, ukiingia kwenye trending za story nzima ni Jux.
Jux.
Nigeria sasa hivi anazungumzwa na nimeangalia pale yupo nyimbo zake kama tatu zimeingia kwenye list kubwa sana.
Zimeingia.
Ni harusi yenye baraka sana kwa Jux, kwako kama mshereheshaji mkubwa.
For sure, it is a blessing. It is a blessing kwa Juma. Nafikiri hii ni time sasa ya, yani unajua kila kitu kinakuja kwa sababu. Yeah, wakati mwingine unajua tusilalamike sana inapotokea vitu fulani kwenye maisha, labda maanguko maneno. Nafikiri ni kila kitu ni kumshukuru Mungu na kumove on. Kwa hiyo kwa Jux subira yake imeleta heri na ameingia kwenye mahusiano ambayo kikweli yanazungumzwa kama sio Afrika ni dunia nzima, na milango mingi imeanza kufunguka na Jux amepokelewa kwa mikono miwili. Unajua sisi ukijitambulisha kwamba ni Mtanzania wanakuita in law, automatically unaitwa shemeji. Unaona, yani popote unapokwenda airport, from Tanzania, you are in law, please take care for our sister. Umeona? You see, kwa hiyo yani wao wenyewe wamempokea Jux kwa mikono miwili. Kila unapopita unasikia oh, Ayomide, yani everywhere, everywhere. Kwa hiyo no wonder sasa hivi Ayomide hiyo Go Design iko namba 1. Umeona hivyo. Nilipata kufanya research moja siku moja kabla ya white wedding. Kulikuwa kuna tamasha. Kuna hoteli ambapo tumefikia, kulikuwa kuna pembeni kulikuwa kuna arena ambayo ilikuwa zinafanyika boxing ya celebrities wa pale. Umeona, wa celebrity fulani hivi ni wanamuziki afu comedians.
Okay.
Umeona, wakubwa sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna boxing. Jux alikuwa amealikwa. Wakati mimi ananicheki bwana twende, mimi nilikuwa kuna kitu nilikuwa nakifanya. Umeona? Nikamwambia nitakimaliza nitakuja. Sasa kwa mpaka naenda, sababu ilikuwa it's a walking distance. Kama naingia pale kwenye arena.
Okay.
Kwa hiyo nilipotoka hotelini, kutoka hotelini pale wifi imekatika, umeona, naye kule alipokuwa na mshale alikuwa na wifi, kwa hiyo siwezi kumpigia. Sasa nikasema anyway, mimi naenda kujitambulisha tu kama mimi niko na Jux.
Niko na Jux, yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nataka pia nifanye research nipime hiyo. Umeona? Kwa hiyo nilivyoenda, kweli unakuta watu wengine wana viingilio wamekaa nje, wana namna gani? Kuna sehemu ya kulipia, unapewa zile tag, nikaenda mpaka getini kwa mabouncer.
Unapewa
Wanauza tag. Nikamwambia mimi sina, ila mimi niko na Jux. Umeona? I'm with of course I'm with Jux, the Tanzanian guy. Ah, the groom. Eh? Yes, the groom.
Yeah, groom, yeah.
Umeona? Akasema sasa hata hivyo unaenda pale ukachukua tag, waambie tu akupe hiyo tag. Umeona? Nikafika pale anasema Jux ana Ana tag, yeye anatakiwa aingie tu na ameshaingia. Umeona? Kwa hiyo waambie tu jamaa wakuruhusu uingie. Sasa wataamini vipi? Nafika pale akasema sasa utaka lazima uwe na tag. Ndio kuna bosi wangu nafikiri alikuwa pale kwa nje anaongea na simu. Sasa huyo mama amalize, nani utaongea naye. Kwa ile mama alipomaliza nikamwambia. Akasema ah, okay. Akamtuma kijana mchukue mpeleke alipokaa Jux.
Jux. Tari.
Kwa naingia hivi jamaa ananiambia niko naye, niko naye. Kwa hiyo ni sababu ilikuwa ni kuna ulinzi kidogo.
Mm.
Niko naye, niko naye. Kwa hiyo nikaingia nikapeka ambako kuna meza ya Jux. Yuko VIP.
Yuko Yeah.
Ulingo huu hapa. Watu wako huku, kuna VIP ni VIP imekaa hapa, wengine wako regular kule. You see?
Mm.
Na pale zinagonga tu ngoma za Jux ukumbini.
Sure.
Hatari. So hapo nilipima, tulikuwa ni kipimo sehemu, kipimo kidogo cha kuonyesha kwamba the guy amepokelewa na kule ni kama second home yake sasa hivi, na ni nafasi pia ya kufunguka sasa kuweza kufanya biashara zake, sio tu muziki.
Hatari sana.
African Boy brand yake ambayo imekaa Kiafrika, nafikiri ni time nzuri ya kupenya pia. Kwa hiyo Jux won't be the same again, I'm pretty sure atakwenda kwa mtu mwingine zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hii ndoa imeleta baraka sana kwake.
Zipo comment brother, wanasema ukimtoa Diamond kwa sasa wanamweka Jux pale kwa nafasi ya njia ambazo tayari zimeshatengenezwa. Kwako wewe una comment yote?
Kikweli mimi
Comment za mtaani
hizo comment za mtaani, yani itoshe kusema tu kwamba Jux amekuwa. Yes, Jux ambaye tulikuwa tunamfahamu miezi miwili iliyopita.
iliyopita.
Yes, Jux wa 2024.
Mm.
Jux ambaye alikuwa ni bachelor ni tofauti na Jux ambaye ni mme wa Priscilla. Unaelewa eh? Yes, yani Jux amebadilika sana. Jux ana fan base kubwa. Na ukiangalia, let me show you bro.
Mm.
This is my Instagram, right?
Yeah.
Let me show you my Instagram. Gosh. I want to show you something here. Mimi ni Mtanzania ambaye nilienda tu kule kwa MC, sawa?
Mm. Mm.
Kwanza angalia, hii ni dashboard yangu hii, professional dashboard.
Eh bwana, milioni
Milioni ngapi?
bwana 39 na 800,000.
Milioni 39. Inakwenda milioni 40 anytime soon.
Mm. Yeah, kabisa.
Sawa, hii ni professional dashboard.
Mm.
Uzuri ni hao wenzetu wanaonyesha. Sawa.
Yeah, eh bwana.
Ukienda kuangalia kuna hii, mimi ni kwa MC tu. Umeona, mimi sio Jux. Umeona? Sasa angalia ambao
Dar es Salaam.
top town Dar es Salaam, alafu nafuata nini?
Mm. Lagos. Bwana kweli.
Lagos. Angalia top countries Tanzania, alafu nafuata nini?
Eh, Nigeria wanakufuatilia sana kabisa yani.
Sio, unanielewa bro? Umeshaona? Sasa mimi ni MC tu.
Mm. Mm. Kweli.
Sawa. Kwa Jux inakuwaje? Wewe uogopi bro?
Tayari.
Yaani hii ni research ndogo, kwa Jux inakuwaje? Kwa hiyo Jux amepokelewa kwa mikono miwili na I'm pretty sure yuko amebaki kule mpaka tarehe 30 alisema, na kuna tuzo kubwa zitafanyika kule ambako na yeye ni mshiriki na ataperform.
Na mshiriki. Okay.
Umeshaelewa?
Nafasi hizo.
Hizo ni platforms kubwa ambazo pengine wakati yuko bachelor alikuwa hata hazifikirii.
Okay, kweli.
Sio, unaelewa? Na wasanii wakubwa karibu wote ambao wako hapa na Afrika Mashariki wote wanatamani platform ambayo amezipata Jux. Kwa hiyo nafikiri ni time nzuri yeye pia kuwavuta wenzake sasa, kwa sababu I'm pretty sure wote hao unawataja, yeye pia ana nafasi sasa kuonyesha kwamba bana yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani, kwa sababu kwenye shughuli yake ilikuwa kuna karibu kila star.
Mm. Mm. Tumeona Peter wa P Square alikuwepo pale.
Umeona? Peter Pesquet alikuwepo, alikuwepo kina JJ Okocha.
Yeah. Wengi sana. Wengi sana.
Mimi nilikuwa nitakutana lini na Okocha mshikaji wangu na picha yake mwanangu na noma sana.
Ukasema hapana, lazima nitumie fursa.
Mimi nina picha za mastaa wote nikizipost sasa atasema ulienda kwa sio ulienda kupiga picha eh.
Mm. Okay. Tumeambiwa kuna shughuli ambayo inakuja kufanyika hapa. I hope Gara B akawa host wa hiyo shughuli kwa sababu tukizungumza top wa watu ambao wanafanya shughuli na zinakuwa shughuli, Gara B yupo. Shughuli ya mdogo wako inakuja kufanyika tarehe 25 kama sikosei. Nadhani sijui Tanzania itazizima kabisa. Tuizungumzie 28, sorry.
Itakuwa tarehe 28 itafanyika Superdome Masaki, na Jux anahitaji idadi ya watu kama 500 tu hivi.
Yeah.
Anataka awe na shughuli fulani hivi proper ambayo ina utulivu na ina vibe pia ambayo lipo classic, na amejipanga kiukweli kwa ajili ya kuwapokea wapopo kama alivyotupokea sisi. Kiukweli ametupokea vizuri sana jamaa, ametupa treatment fulani hivi very VIP. Yani walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa ni mashemeji zetu na wamechukua nafasi yao. Kwa hiyo nafikiri anataka kulipa hiyo fadhila na kufanya kwa ukubwa wake.
Na ni challenge kwake, nafikiri anakuwa na pressure kubwa sasa hivi, yeye pamoja na waandaaji of course, na sisi ambao ni vendors. Mtu ambaye atapamba anataka apambe ili aonekane Nigeria, mtu ambaye atamvalisha Jux anataka aonekane Nigeria, mimi MC nataka nionekane, na ukionekana Nigeria kwa Africa of course umeonekana dunia nzima, you see.
Sure, dunia nzima.
So the pressure is getting inakuja kwa ukubwa wake sana. Kwa hiyo mipango ni mingi na inshallah tusubiri lifike na amalize hiyo ungo ya JP 2025. Yes, baadaye nafikiri vingine vinakuja huko baadaye, ukiacha na harusi. Namtakia tu kila la heri.
Bongo Trendy TV.